Naam, ni Jumatatu nyingine tunapatana katika hoja ya West TV ndani ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi upande wa pili ni Kelvin Kibet. Na leo hii mpenzi mtazamaji, tunaye Bi Ruth Awino ambaye ni mwenyekiti wa Bungoma Women Caucus. Ninaye hapa tuzungumzie maswala kadhaa yakiwemo maswala ya kijamii, kiuchumi na vilevile kisiasa. Karibu tuandamane hadi baadaye saa 2. Bi Awino, karibu.
Asante sana Nick.
Kwa mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza atauliza Bi Ruth Awino ni nani?
Naitwa Ruth Awino kutoka Bumula.
Naam.
Mimi ni mwenyekiti wa Bungoma County Women Caucus. Hiki ni kikundi cha wamama kaunti mzima ambao tunakutana na kuelekezana kama wamama. Mimi ndio mwenyekiti na mimi ndio mwanzilishi. Hiyo kikundi ilifanya nikapewa tuzo na rais mwaka jana kwa masuala ya wamama na vijana, Head of State Commendation in Women Empowerment. Yeah.
Hiyo ni achievement kubwa sana kwa mtu wa chini kama mimi. Sidhani kama achievement kama hii inakuwaje kwamba mtu anapata achievement kama hii? Yaani ulifanya fanya shughuli zipi ndipo ukapata hii tuzo?
Kuna shughuli kwa kijamii zenye unaweza amua kujituma kulingana na talanta yako. Mimi nilijua talanta yangu ni kusanya wamama kaunti mzima kwa kujituma mimi mwenyewe. Nawatembelea, nawapatia mwelekeo, vile wanaweza weka pesa zao, vile wanaweza anza miradi ndogo ndogo, vile wanaweza ishi na amani katika nyumba zao, what we call family life, na masuala ya kufanya linkages kwa wamama. Kuna wamama wenye hata wawezi fika kwa governor, na hakikisha kwamba tunapanga safari na tunahakikisha kwamba huyo mama amefikiwa na hoja yake pia imesikika. So niko na structures in the whole county 47, 45 wards. Kuna structures kila ward. So nikitaka mkutano yao na waweka pamoja, kila sub county ina uongozi wake na unaona kwamba inatiririka kuanzia juu mpaka chini. So wamama wanajisikia kuna kiongozi wao pia ambaye anachukua masuala yao na anaishughulikia. Hawa wamama ndio walinifanya nipate hiyo tuzo ya President Head of State Commendation. Yeah.
Tunazungumza wakati ambapo unasema shughuli zenu pia nadhani zimeathirika na corona. Sijui kama shughuli za kwako hizi za kuwaleta kina mama pamoja zimeathirika vipi, ama mnaendelea na shughuli hata ingawa ni kukutana katika vikundi vidogo vidogo?
Wakati hii corona ilianza, shughuli zetu ziliathirika kwa sababu kazi yetu ni kukutana na kuongea. Katika hiyo hali hatungeweza kukutana na kukaa vile tumekaa na wewe hivi Nick, which means vikundi hazikuendelea. Na wakati vikundi haziendelei, wamama waliathirika kwa sababu wanapokaa kuna shares ambazo wanaweka pamoja, wanafanya kitu inaitwa village saving and loaning. Wamama wanajiloan wenyewe pesa ndogo ndogo. Sasa kwa sababu ya corona hawangeweza kukaa na kufanya loaning, which means hawakuweza kununua hata mbolea vile wangefanya miaka zingine. Tena haikukubalika vikundi zikae, which means vikundi ziliathirika. Tena hawa mama wenye nadili nao ni wale wa biashara ndogo ndogo, wengine wanauza maandazi kwa mashule, na unaona mashule zilifungwa, which means biashara za wamama zilisimama. So hii corona kuna vile imeathiri wamama, but we want to thank God hawakubaki hapo. Kuna vile walitafuta alternative ways of surviving because ilikuwa ni lazima waishi.
Na hili tuzo ambalo umepewa mwaka jana la Head of State Commendation limepiga jeki kivipi shughuli za kwako kuhakikisha kwamba miradi ya kina mama inaimarika?
Limenisaidia kuhakikisha kwamba shughuli za mama zimeimarika kwa sababu ya kwanza pia imeniweka kwa map. So demand yangu imekuwa juu. Leave alone now Bungoma County alone.
Kote kote sasa.
Kote kote sasa, si Trans Nzoia, sio Busia, sio Kakamega. So naweza sema kwamba kupewa tuzo na rais wa Kenya imenisaidia mimi kuniweka kwa map na watu kujua kumbe alikuwa anafanya mambo mazuri kama haya. So imepanua linkages zangu. Ya pili kuhusu wamama, imenisaidia kwa sababu wakati nilikuwa Mombasa, I formed new networks. Na kulingana na hayo, wameniongeza new ideas Jinsi naweza kuendelesha vikundi za wamama kujiendelesha. Namaanisha kwamba imepanua my partnerships. Kwa hivyo mimi nikipanua partnership inasaidia wamama kwa sababu wakati wanaongelea mambo mi nakimbia Women Enterprise, kwa sababu sasa wananiamini kwa sababu nilipewa hiyo tuzo. Nikitaka mambo ya youth najua pa kwenda. Hata sasa uhusiano wangu na viongozi kama MP, kama MCA imeboreka, so that nikienda kwa niaba ya hii kikundi naweza enda na washughulikiwe.
Unaboreka sasa.
Yeah.
Tunapozungumza wakati huu pia kumeshuhudiwa changamoto ya kimapato kweli kweli. Je, kina mama mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mapato pia hayatingizwi kivile kama inavyoshuhudiwa katika sekta mbalimbali ya kwamba hali ya uchumi si bora? Mnafanya nini?
Hali ya uchumi si bora, hasa the most affected is a woman, kwa sababu wakati mama uko nyumbani na unaona hauna chakula, hauna mapato, wewe ndio unaathirika sana, kwa sababu mtu wa kwanza mtoto kulilia itakuwa ni mama kama hajaona baba jioni. Lakini we thank God kwa sababu kwa training zangu ambazo naendelea kupatia wamama even before corona, tulikuwa na kitu tunaitwa crop diversification or enterprise diversification. Wakati hii imefail, una survive na hii. Sasa wakati enterprises zingine zilienda kufail kwa sababu ya corona, hatukufail wakati upande wa food security. Unaona Nick, labor ilikuwa enough kwa sababu watoto hawako shuleni. Mungu naye akatujalia mvua. So wakati tunakosa mapato ya upande mwingine, tulihakikisha tuko na chakula ya kutosha. Na ndio maana kupitia kwa Women Caucus ilinibidi nitafute viongozi niwaambie, kuliko kupeana tu masks, it's not enough. Huyu mama anaweza afford mask ya 50 bob. Mimi nataka unipatie improved vines of sweet potatoes. So kuna viongozi wanasiasa walinipa pesa, tukanunua vines, so vikundi zikapanda. So tukaona kwamba bali na hiyo economy kuwa mbaya, kuna vile tumeweza kujiinua tu kama wamama. We also remained with positive thinking. Tukasema hata kama ni kubaya, I'm still the woman of this home. Lazima njia zipatane. Na tukasema ndio njia zipatane, tuendeleshe sana kufunza mambo ya family life. Unajua huu ni muda ambao baba na mama wanaonana kila saa. Na sasa tulitimiza sana upande wetu kuambia wamama, ujue sasa mzako karibu, jua sana vile unaleta amani katika boma ili maisha yakalike. Yeah.
Tunazungumza wakati ambapo pia vijana wapo nyumbani. Je, kama caucus ya kina mama mmefanya nini kuhakikisha kwamba vijana pia wanahusika katika hali za kimapato na kuboresha hali tu? Umenitajia awali kwamba unafanya kila jitihada kuwaleta vijana pamoja ili wahamasishe na wengine. Juhudi hizi mnazifanyaje?
Kama Women Caucus tuna deal sana na wamama, lakini wakati corona imeingia na ikafanya mabadiliko kwa jamii yenye hatujaiona, kwa sababu hakuna muda watoto wameishi nyumbani mwaka mzima kama hawako shuleni. Ilimaanisha tukue flexible to change from what we are doing to address the current situation ambayo sasa ni watoto, because hatungeendelea tuna mikutano za wamama na watoto wako nyumbani, kwa sababu hao watoto ni watoto wa wale wamama wa caucus. Ilibidi tuwashughulikie, na hivi ndivyo tunavyowashughulikia. Bungoma County has got 45 wards. Me being the chair, najua kila kona na structure. So hizo 45 wards tunapanga mkutano kwa kila ward ya vijana. Unajua mikutano imekatazwa, so we only do 100 per sitting. Na tunatafuta kanisa mzuri kubwa ambayo wanatoshea. So we train them kwa vitu ambazo zinawakabidhi kati ya sai na hii ugonjwa ya corona, kama teenage challenges, drugs, mimba za mapema. Utakumbuka kwamba hii Bungoma yetu iko juu sana na mambo ya mimba za mapema, na unajua si kutaka kwa hao watoto, vile imekaa wenyewe inawasukuma to that. So sisi kama Women Caucus tumeichukua kama a big program. It's a very big program by the way. Kila ward tumetrain watoto 100 wavulana na wasichana. Sasa kama Bumula has got 7 wards. Those are 700 already trained. But from the 700 trained, wamejitokeza 30 mentors ambao sasa after sisi kuwa train, nao wanaenda tena kwa makanisa zingine wakitrain wenzao.
So tukishirikiana na Ministry of Gender, sasa tume come up with 100 trainers in the whole county. Tunataka kuwainua so that pia mapato yao ipatikane, wazazi wao waone kweli watoto wetu tabia zimebadilika, na hata serikali iweze kuwatambua kwa hizi kazi za mtaani, vijana mtaani, so tunaweza wapatia wafanye. Bungoma County is very lucky to have a very good community of business community. Kila business community wakina Hetia wachukue mtoto mmoja mmoja waweke kwa duka zao. Mama Harris, and Mama Harris has already done that. Kwa wenye tumetrain amechukua watoto watano amewaweka kwa duka wapate kitu kidogo kwa hii corona. So we train na tunawalink kwa national government for kazi mtaani, tunawalink kwa county government wanawapeleka exposure tour, tunawalink kwa business community wanawapatia kitu kidogo ya kuanzia mapato, hata ya kuanza kufuga kuku ama kuweka mboga. So hiyo ndio kazi tunafanya.
Sasa wazazi watawaamini vipi kwamba wakiwaachia hawa vijana ambao pia umri haujasonga sana watakuwa in safe hands, wanavyosema wenyewe kwamba wapo salama?
Wazazi lazima wakuwe na wasiwasi na watoto wao, but kulingana na mafunzo yenye tumewaona, wameona wako safe wakiwa kwa mikono yetu, kwa sababu vijana wengine hawasikizi wazazi wao vizuri, but now that wamesikiza kutoka kwetu, tumeona an impact. Kama kijana anaweza kujituma mwenyewe kwamba nimetumwa na naenda kufunza wenzangu ya kutopata mimba, then inamaanisha ameielewa na amejitoa, na unajua hiyo peer group kusikizana pia itakuwa rahisi. So tayari kitu ya kwanza tunaona kwamba teachings zetu zimefanya wazazi wakuwe na imani, kwa sababu wanawatuachilia wanakuja, na wakirudi nyumbani wanaona behavior change na wanaona kweli penye walienda kuna kitu walisomeshwa. But now sisi kama Women Caucus tukishirikiana na Ministry of Gender chini ya County Government of Bungoma, we are taking full responsibility ya hawa watoto 100 ambao ni mentors. Tunataka utofauti ionekane, tunataka working hours zikuwe stipulated so that mzazi ajue kama ametoka nyumbani saa 3, ni kweli ametoka saa 3 na atarudi saa 6. Wazazi pia wajue, tuwapatie hiyo mwanga, na hata wakiona watoto wao kwa TV watajua kweli hapo walienda walifanya kazi. So we are working in partnership with the parents, with the county government and me as the county chair. Yeah.
Na tukizungumzia masuala ya changamoto ambazo zimekuwepo za kupotea kimaadili, mimba za mapema na kadhalika, sijui nafasi hii ya jamii na wazazi imekuwa wapi kwamba tukajipata pabaya hivi?
Chanzo ya hayo maneno yote tumeweza kuongea na watoto na vijana. Nimekuja kurealize, Nick, hawa vijana ni wazuri, but society ndiyo imewapoteza. Tumeachia watoto masimu, tumeachia watoto wajifunze kutokana na hao wenyewe. Sisi wazazi tumekuwa absent parents. Kwa hivyo mtoto ameanza akiwa mzuri, but unaona ni kama anaanza kupotea. Kuna mahali ulikosea kama mzazi, haukuwa karibu na mtoto, hukupatia mtoto mwelekeo. Na sisi pia wenye tunaishi kwa jamii, mtoto wa jirani akiharibika, wacha pia inisumbue mimi, nisiseme wacha haribike ni wa mwingine. Tuchukue hiyo culture ya kusema kila mtoto ni wako. That's why mimi nimejitokeza kuhakikisha hapana, sitaona watoto wakipotea ili tuanze kuwalaumu ati mtoto wa fulani alipata mimba. Where was I as a parent, as a role model in the village, as a leader wakati mtoto anaharibika? So role ya wazazi, unajua wazazi pia shughuli zimewashika, lazima amka aende atafute. Ndio maana tumeanzisha hii program ya community approach kuhakikisha kwamba tunarudisha ile utamaduni yetu ambayo watoto walikuwa wa community na si wa mzazi. Pia sisi tujitokeze katika capacity zetu, be it a leader elected ama kama wetu ni kiongozi wa kanisa, tujitokeze kwa hii masuala ya vijana. Tusiwaengage tu wakati wa siasa, wacha tutumie watoto wenzetu vizuri. Akikuwa mkubwa na afanikiwe, hata wewe utaona kwamba nilisaidia na mtoto amefanikiwa, na ndani ya roho yako utapata utulivu.
Tuzungumzie dhulma za kijinsia, ya kwamba umetaja kwamba wakati mwingi sasa Tangia mwezi Machi korona ilipozuka, wazazi wote watoto wapo nyumbani tu na dhuluma za kijinsia zimeripotiwa. Je, wewe kama mwenyekiti wa Bungoma Women Caucus, hali hii ikoje Bungoma?
Yeah, hiyo ni gender based violence imeongezeka kwa sababu utapata kwamba hawa watoto kuna hizi rape cases, watoto mavazi yao haijakuwa ya kufurahisha, na hizo ndio vitu tunakuja tunaambia before ukuwe raped, nini ilicause? So wacha tukae chini na tusemezane. Ndio maana unaona tunawa engage kwa vitu ambazo zinawafanya wakuwe busy, waende kanisa, waombe, washirikiane na wenzao ili wasijipate kwamba wako idle. Kwa mafamilia mingi utapata hizi cases za wamama na wababa pia wamesumbuana kwa sababu ya hii corona. Unajua mama in most cases labda watu wakuzoea kukaa pamoja sana. Alikuwa mzee anatoka labda rudi over the weekend, but sahii wako tu pamoja na wanaangaliana. Sasa kuona makosa ndogo ndogo ambayo ni kikawaida binadamu atafanya makosa imekuwa on rise. Na unaona akiona kosa ndogo, unaona kwamba vita ambazo hazifai zimeingia kwa nyumba. Utumizi wa simu, unajua simu ni kifaa ya kila mtu, na mi huwa nasema tumia simu yako, wacha mwenzako atumie simu yake.
Kila mmoja awe na yake.
Ndio maana iliitwa personal. Lakini sasa unaona wakati mko pamoja inalia, macho haitakataa kwenda kuangalia ni nani huyo alikuwa, ama message usome, na utapata message ambazo zitakukasirisha. So katika hii corona pia imeleta watu kujua kwamba kuna communication zingine zenye zinaendeleanga kwa simu ambazo hata mama, hasa wamama, wazee wengi ndio wamegundua kwamba wamama kumbe wana mipango ingine ya simu yenye haieleweki. Now that yeye huwa anaachwa nyumbani, hata wazee pia wana hizo mipango, but sasa wamekuja kugunduana na unaona hawaelewani, wanaanza kugongana. But Women Caucus tunaendelea tukielimisha wamama kwamba kila mtu ashike laini yake, pata utulivu wako ndani ya amani yako na uishi katika ndoa yako. Yeah.
Umezungumzia vijana na wanawake.
Yeah.
Je, wakati huu mgumu tunafanya nini ili kuwasitiri kiuchumi? Ya kwamba shughuli umetaja kwamba ni shughuli nyingi tu wanaweza kuwa wanajihusisha nazo. Umetaja masuala ya upanzi wa viazi vitamu. Hebu zungumzia hili ukitaja kwamba pia, je, wakati huu na kuendelea kusonga mbele, vijana na kina mama tufanye nini ili kujikuza kiuchumi? Hali si hali wakati huu.
Nitaanza na wakina mama. Hii corona imekuwa na mafunzo mengi. There's the positive side of corona. Hii corona imeonyesha wamama hata wazee wakikaa nyumbani kwamba kumbe kuna kitu ingine, side hustle ingine unaweza fanya apart from kazi yako ya kawaida. Wamama saa hii wamekaa nyumbani, wamejifunza hata kuweka kuku kwa njia ambayo inastahili. Wamama wamejifunza kuhakikisha kwamba all through the year wako na mboga. Wamama wamejifunza kwamba hata nguruwe kumbe zinaweza fugwa, but because hawakukuanga na hiyo muda, sasa wameona kwamba imewafunulia macho kwamba pesa si lazima utoe tu mahali penye umeandikwa kazi, kuna pesa yenye inaweza tafutwa. So we are encouraging women kuhakikisha kwamba tumia resource yote yenye iko karibu na wewe kumobilize pesa, and it's working. Tumefunza wamama kwamba vile corona tumepewa mamlaka ya kurudi kwa vikundi, lakini sasa keeping social distance, wamama warudi kwa vikundi. Sasa tumeenda kama Women Caucus, tumeenda kwa Women Enterprise Fund. Tumeletea wamama chuzi, tumepeana checks za 20 groups, 100,000 per group, ili wamama waweze kujimudu na hiyo pesa kidogo, warudishe kwa table banking yao, tena kila mtu akope 5, 6, 7, wanunue mbegu ya njugu katika huu msimu wa kupanda, wahakikishe kwamba they are food secure. Kitu ingine yenye tunasema kuhusu mambo na pesa ni kwamba usirely sasa kwa source moja ya kutafuta pesa. What is it that you are doing yenye inaongeza so that wakati ile imefail kuna kitu inakusaidia. So tunawaendelesha katika hiyo hali, hasa kwa vikundi, kuhakikisha kwamba Kukaa kwa vikundi, utapata pesa, utapata hizo vines zimekuja kwa vikundi, alafu pia utapata mafunzo ya kuelimishana tukitumia other partners kuhakikisha kwamba wanaendelea vizuri. Kulingana na youth, unajua youth they own nothing. Hawa ni watoto wenye wako nyumbani tumwa. But tumekaa pia na wazazi tukasema wacha tusitumie tu vijana, wacha tuwajaribu kidogo kuwapatia mahali kidogo 5,000, tuone wanawezaje manage kwa hii mwaka. Tuone huyu mtoto anaweza tumia hii pesa by the end of the year, wakati wanarudi shule, au ametengeneza ka school fees kake, au ametengeneza pocket money yake. Tusikuwe wale wazazi wenye hatutaki kuachilia vitu kwa watoto, tusifanye watoto ni watumwa. Wacha tumpatie 2,000 aanze kuku, aanze mboga, na ikuwe ni yake, sio yako mzazi. Hata ukitaka jioni, wacha akuuzie hiyo mboga ili mtoto aanze. Mimi huwa nauliza swali, suppose corona iendelee, suppose shule zisikue, kwani mtoto hatakuwa mtu? Lazima tumfunze kwamba unaweza anza kutafuta pesa at this level. So that's what we are doing to youth. We are also linking them to our leaders to get the youth enterprise. Sasa nimeregister vikundi 20 kwa social service za vijana so that they can now access hiyo pesa ya vijana ambayo iko kwa hii county. So it's about we kuhakikisha kwamba tukienda kwa county tunasema tunataka hii pesa. We are also partnering with business community ya Bungoma. Wakina Mbig, Khetias, Mama Harris, Bungoma Chemist. Hiyo kazi kidogo ya 2 months atupatie, tupatie vijana wapate shilingi zao 5,000. After 2 months tena waende, wengine tena wakuje. Tumepartner na national government, and that is in Kanduyi, Kimilili. Wametupatia slots 10 kwa kila sub county kupitia kwa Women Caucus, tupeane watoto wafanye kazi ya mtaani, which is going for 6 months. I believe itakuwa imewasaidia, alafu watakuwa wamejiendelesha.
Unazungumzia kazi mtaani, sijui kama pia lalama zilifika huku Bungoma za malipo ama wanalipwa tu na wanaendelea na kazi vizuri.
Bungoma hatujasikia lalama za malipo because pia kazi yetu kama Women Caucus is to carry out a social audit, kuhakikisha hii kitu imefanywa, imefika penye ilikuwa inatakana ifike, imesaidia wale wenye walitakana isaidie. So pia wakati tumekuwa kwa ofisi hatujasikia malawama kwamba hawajalipwa, but tunataka tu kufuatilia ni wasichana ngapi walichukuliwa na wavulana wangapi walichukuliwa, so that we grow the both sexes together.
Na nyinyi kama kina mama mmekuwa na watoto nyumbani, sijui vijana wamejipata nafasi gani, na kama ushauri umezidi, jamii sasa hivi inazidi kupata changamoto ama kuimarika kiushauri kwa vijana ambao wapo nyumbani.
Vijana wameendelea kupata ushauri kupitia kwa kanisa, kupitia kwa mashirika kama sisi, kupitia kwa wazazi. But unajua sasa Nick, watoto wakikaa sana na wazazi, hata wangu, ukiwaambia hiyo kitu hawaweki maanani, imekuwa kama wimbo. But wakisikia kwa mtu mwingine, unaona tayari mtoto amechange. That's why we are carrying out community approach, kuhakikisha kwamba huyu mtoto tukimpoteza, tutakuwa tumepoteza resource kwa community. I'm just imagining the 700 wa Bumula, hao wote wamekuwa watoto wazuri, wamechange behaviors, wamesoma vizuri, wamepata kazi zao. Wale wenye wameenda kazi ya mjengo wanafanya vizuri, then Bumula will be a better place for us to live. Hawatasema mtoto wa Ruth, hawatasema mtoto wa Nick, but community will change. Tukiwa na mchango, utaona watoto wanaleta mchango, na sisi huo wakati tutakuwa tumekuwa wazee, ni kukaa kuona watoto wetu wakifanya kazi. That's why najituma, kwa sababu naona maono ya mbele. Yeah.
Umezungumzia kusajili vikundi katika social office.
Yeah.
Je, wana access pia afisi vijana au ni kina mama tu?
Social services ni ofisi yenye inaregister vikundi kuanzia kwa vijana, wamama na hata wamama ambao we call them women groups, self-help and youth groups, which means wote wanaweza access the services. But unaona sasa hiyo yote inataka linkage. Hiyo yote inataka ni nani atanipeleka wapi, so that Wanaweza kuwa na information, wamekaa nyumbani, they are doing very well but they are not registered. Sasa sisi kama Women Caucus ni kuhakikisha they are registered so that they can access the services that are in the county, the services that are at the national level, kwa sababu tayari wako registered.
Na vikundi vya kina mama chini yako ambavyo vimepewa ufadhili kidogo vishaanza kujishughulisha na shughuli ambazo zitaleta kipato, na ni shughuli gani?
Yeah. Vikundi zimeanza kujishughulisha na tunafurahi kwa sababu miaka hii 5 ambayo tulichagua viongozi wetu, tumeamua kwamba wamama hawatakaa chini kungoja wanasiasa tena warudi after 5 years. Tunataka ni nini unajishughulisha nayo kama mama, so that kiongozi wako akiwa kama MCA ama MP akupate you are already doing something, so that hata aongezee. Hata kama ni viongozi wetu hawataanzia from scratches kukusaidia. What is it that you are doing that you need assistance now? And I'm happy, especially in Bumula, vikundi zimejua because tumewatrain mambo ya attitude change, sio kufuata kiongozi, we fanya mambo yako. Sasa tuna vikundi and I can even mention some of them like Namawanga B wamepata check na unaona wamekaa chini, wametaka kununua ma incubator ambayo sasa mayai yote itakuwa inakuja hapo ya kijiji, wanachaji watu pesa, alafu pia wanapata pesa. Kikundi kama Kimasio, kikundi kama Mavuno kutoka Bumula, Bunambovi, they are doing very well. And in fact the youth that are doing very well now from Bunambovi wamejiweka pamoja kama youth, wanatoa registration fee every Sunday, wanatoa 20 bob, wanahakikisha kwamba wanaanza kushona vitu za beads. So na hizi mats za uzi wanaanza kutembeza, na unaona kwamba kijana anapata, mama anapata, mzee anapata. By the end of the day hatungoji mzee pekee kuleta. Imekuwa ni mazoea kwamba ni mzee analeta. Ni uzito, Nick. Hautaleta chakula, ulete school fees, ulete sabuni kwa familia yote. But kama umeempower your wife, atafute huku kidogo, you are empowering your youth, alete sabuni yake kidogo. We pia kama mzee utapata utulivu kwa nyumba, na utaona hata miaka yako ya kuishi itakuwa mirefu because hauna challenges mingi ambao. So it's all about our women kukubali wanawake watoke, watafute na pia walete. Hiyo mawazo kwamba mwanamke akienda kutafuta ameenda mambo mengine ni ya kitambo, kwa sababu kama mtu anataka kufanya mambo ingine hata kama hajaenda kutafuta bado ataifanya.
Namshikilia hapo Bi Ruth Awino, tuelekee katika mapumziko mafupi tu, kisha tunarejea katika awamu ya pili. Mtazamaji, hii ni Hoja ya West TV.